Uka vibasani kumsiwaga mtu.
Iboni, mke wangu, yani katika vitu vinavyonifurahisha, yani ukikaa unaimba tarabu, mimi nimo ndani nasikia huku, yani sauti kama kasuku kasingiziwa, sauti inatoka nzuri, yani mpaka roho yangu mimi unanikosha jamani. Mtoto wewe ulikosea hapo kwa Msukuma eh. Yaani ulitakiwa uwe Mtanga au Mpemba bwana.
Vipi safari ya wapi?
Hapa mimi nilikuwa nataka niende kwa nani hapa nikacheze bao kidogo.
Vipi, ushakunywa kahawa yako?
Nimemalizia, ndo maana nataka niende pale nacheza bao, kuna gonga tena gawa na karanga kidogo, mke wangu.
Okay.
Ehe, sasa mimi natoka hapa nitarudi jioni. Yaani mimi nikitoka hapa narudi jioni bwana.
Ndio.
Nataka niangalie kabisa mpira wa Simba na Yanga. Buku hiyo mke wangu eh?
Basi hakuna shida.
Haya.
Usichelewe basi kurudi, maana nao ukishaendaga huko vigengeni huko unachelewa mpaka saa 3 usiku, saa 4.
Leo nitachelewa kidogo, leo kuna game ya Simba na Yanga leo.
Haya.
Bye baby.
Poa. Hivyo unadharau eti? Ngo. Hivyo una akili kweli wewe? Unanionaje au unanichukuliaje mimi? Jitu mengine hayanaga akili. Yaani afu kwanza umekaa kwenye ndoa yangu waga na nywele ya maji. Inuka.
Hebu tulia kwanza. Tulia. Nikikwambia tulia tulia. Mimi Kapipi Michuzi episode ninakwambia tulia. Mimi na hela shemeji.
Afu ukiwa unaongea mimi usinishike sawa? Nitakumwagia maji. Wewe nitakuchafua.
Basi sikiliza.
Jikute jichanganye.
Taratibu basi. Sikiliza. Shemeji wewe ni mzuri. Alafu pili, yaani mshemeji kweli nimekaa pale kwenye site yangu nimetulia na kupima na kuchora na moyo wako na bwaga. Yaani hii sijui mwanaume gani yule ana ndevu kama stili waya. Unajua ndio maana nikakaa najiuliza kwa nini haendi kunyoa saluni?
Ila wewe ndevu zako ni kama michicha ya bangi, si ndio?
Sikiliza, tunaenda kwa maneno na kwa vitendo. Shemeji wewe utani mwingi umezidi. Hujui kama mimi nakupenda wala hujui kama mimi nimekufia yani. Yaani mimi nimekufa na ninaoza. Hii hapa shilingi 10,000 shemeji, naomba kabisa. Wewe nenda hapa, nenda kasuke, kabandike kucha, kabandike kope, wanasema kope, badilisha hizi nini zako. Achana na bwege nakupa shilingi 1000. Kuna 1000 ngapi hapa? Alafu tu ndani unibariki tu.
We utakufa bila kujipenda wewe. Alafu naomba nikwambie sawa. Masuala ya mume wangu yanakuhusu nini? Mume wangu kaniachia buku, wewe inakuhusu nini? Aniachie buku, aniachie 200, ni maisha yangu ambayo nimeridhika naye, sawa? Alafu kingine, unahisi 10,000 yako inaweza ikanishawishi chochote kile?
Leo nakupa 10,000 kesho nakupa laki.
Hata unipe milioni 10. Naomba nikwambie kitu sawa cha mwisho na yani ukinoki, sawa? 10,000 yako hii sikupi, naichukua na kuja kumwambia mume wangu tabia unaonifanyia, na siwezi kumsaliti kwa shilingi hivyo vihela vyako vya 10,000 10 vyako, na ukome iwe mwanzo na mwisho. Kaa karibu yangu kuniletea letea hivi vihela hela vyako, nitakuja nikufanyie kitu kibaya hujawahi kufanyiwa kwenye maisha. Toka hapa! Mwagia maji mbwa wewe.